Na sasa hivi wanafunzi wote
Ngoja kabla hujaendelea, labda dibaji ambayo hatujataja alafu endelee.
Hey,
Yoyote, kuna yote. Kama haipo unaendelea.
Si wewe utaje pia, nimetaja zingine. Wewe hizi dibaji zote kwani nitaje zote, wewe utataja gani?
Tumia tu toni ya kirafiki. Si vita vyovyote, unaendelea tu alafu mimi hata sina vita na wewe.
Hayo bwana.
Ndugu Sakwa, huwezi kufanana na kila mtu.
Naam, mzee wangu. Ukweli.
Asante mwalimu kwa kunisaidia na kwa unyenyekevu na upole. Mwalimu Sakwa.
Kwa hivyo ukiona unaulizwa labda umekufananisha na wengine na hamwezi kufanana.
Sasa wakati shule zimefungwa sasa hivi tunazungumzia wanafunzi kuanzia chekechea mpaka grade ya 6 bado, sababu wana KPSEA juma lijalo.
Naam.
Alafu sasa grade ya 7, 8, kidato cha kwanza, pili, tatu, cha 4 bado wako shuleni.
Naam.
Kwa hivyo wakati huu wanaenda kufunga wiki 8, 9 hivi wakiwa nyumbani. Sasa wakati huu Wanaenda kukaa nyumbani muda huo wote.
wamefunga tayari. Imebidi friji tujaze Vinywaji.
nini? Afadhali una friji bana. Zungumza na mzazi ambaye hana friji.
Nikisema friji huko vijijini nazungumzia nyungu.
Nyungu.
Tunatumia nyungu kuhifadhi maji. Hizo ndizo friji za kwetu, nyumba za msonge. Yaani kila mmoja aweza akakosa friji yake.
Ni ukweli. Kwa hivyo wakati huu sasa, ikiwa wewe ni mwanafunzi na una simu, nataka nizungumzie kuhusu hiki kifaa hiki, na labda una laptop ama kipakatalishi kile, namna ya kutumia mtandao wakati huu wa likizo. Wapo wanafunzi sasa hivi najua wengi watakuwa kwenye TikTok, wengine watakuwa kwenye Instagram. Kasim, unanisikiliza hapo? Naona unatabasamu. Kwa hivyo ni vizuri utumie wakati huo pia, utenge muda, uwe na ratiba ya kwamba nitakapokuwa mtandaoni, kuna wifi nyumbani ndio, utasoma nini? Zipo mada nyingi sana na ukienda hata kwenye YouTube kuna masomo mengi sana ambayo yapo kule, utajifunza mengi. Hasa katika labda tuseme kuna mada ambayo ilikutatiza ukiwa shuleni. Nenda utafuta kwenye mtandao, soma, andika matini mafupi yale. Yaani kufupi tu, andika kwa muda wa dakika saa moja ama muda wa chini ya saa moja utakuwa umejifunza kitu. Yaani hakikisha kwamba kwa siku angalau mara mbili ama mara moja umejifunza kitu fulani katika somo fulani. Kwa hivyo unasema leo, labda ni asubuhi, badala ya kuingia TikTok kwanza, wacha niende kwenye mtandao nisome kuhusu umuhimu labda aina za ngeli, aina za maneno, kama ni hisabati unajifunza kuhusu labda statistics. Nilisikia wengine akisema anasomea masuala ya takwimu.
Ni mwanafunzi wa Maseno, chuo cha Maseno yule.
Naam. Kwa hivyo unaenda unasoma, kama ni biolojia, kama ni nini, soma. Hivyo vitu vyote, hakuna kitu ambacho kwa sasa hakiko kwenye mtandao. Na nazungumzia matumizi ya mtandao vizuri, salama, mtandao salama, sababu ni mada moja ambayo ipo katika grade ya 4, 5, 6, 7 hata 8, matumizi ya mtandao salama. Kwa hivyo unapokwenda kwenye mtandao hakikisha uko kwenye mtandao salama. Na hapa saidiwa na mzazi ama mlezi wako. Ama kama una kaka mkubwa ambaye anakuzidi, mwambie natafuta mtandao ama mahali kwenye mtandao kuhusu hii na hii ili somo. Je, naweza kupata? Ndio, chakura ama sakura pale, tafuta alafu soma. Kwa hivyo wakati huu wa likizo hakikisha kwamba wakati unarudi shuleni, Mungu akijalia, hiyo Januari tarehe 8, Mungu akijalia, angalau unaweza kaa chini na wenzako kwambia, wakati nilipokuwa likizoni nilisoma hili na hili nikajifunza hili na hili. Na ninavyosema hivi, unajua kila mtu ni mwanafunzi. So, sote hapa sisi ni wanafunzi pia. Na hii mitandao tunatumia pia kusoma. Ukienda kwenye mtandao unachakura mada fulani, unaangalia, unajifunza pia. Kwa hivyo wanafunzi tukiwa nyumbani, tafadhali, hasa ikiwa wewe ni mzazi pia. Najua kuna wazazi ambao wana uwezo, wanafunzi watoto wao wana uwezo, wanaweza kuona runinga ambayo wifi ipo nyumbani. Kwa hivyo wawekee, tafuta mitandao ambayo wanafunzi wanaweza kusoma, na wewe mwanafunzi pia tafuta kitu ambacho unaweza kufanya wakati huu. Naam.
Na ni vizuri wewe umesema tarehe 8, lakini mwanafunzi anayesikiliza, rudi shuleni kutegemea uliandikiwa vipi kwenye ripoti yako kadi. Kuna wa tarehe 6, wa tarehe 7, wa tarehe 8. Kama uliandikiwa 6, wewe nenda 6. Usiseme redioni Mwalimu Sakwa alisema tarehe 8.